Kabla ni masaa 23 kabla ya mchezo wa Simba versus Namungo. Tuko eneo hili la Ruangwa, Ruangwa mkoani Lindi. Hapa tumekutana na wafanyabiashara na hivi ndio kama jezi unavyoziona, ziko upande huu, ziko upande huu. Hapa kuna wafanyabiashara ambao wanauza hizi jezi, wamejiajiri kupitia hizi jezi, wanapata chochote kupitia hizi jezi. Wafanyabiashara wao ndo wataniambia kuhusu hili. Kama unavyoziona upande huu kuna jezi za Simba na Yanga kama zilivyo zimepangana, na upande wa pili nako kuna jezi za Simba na Yanga. Hii kwa sasa tunaweza tukasema hapa nilipo mimi nafanya guard of honor ya jezi za Simba na Yanga. Hii ndio barabara kubwa ambayo ukiangalia tokea nyuma inaingia, na hii ndio barabara ya kuelekea Majaliwa Stadium, kwa maana namaanisha uwanja wanaotumia Namungo kama uwanja wa nyumbani. Tupate maoni ya wafanyabiashara hawa ambao wamejiajiri kupitia hizi jezi, and then tutajua nini kinaendelea. Eneo hili linaitwa Likangala. Ndio barabara ambayo inatupeleka moja kwa moja mpaka kwenye uwanja wa Majaliwa Stadium, kwa maana uwanja wa Majaliwa. Hapa niko na mfanyabiashara ambaye anafanya biashara ya hizi jezi. Tutapata mambo mengi, tutapata kujua vitu vingi sana kupitia kwake. Brother, habari yako?
Eh bwana, safi sana.
Jina lako nani?
Jina letu Sijali Kajole.
Tumeona unauza jezi za Simba na Yanga. Kwanza biashara ikoje?
Kwanza katika biashara huku kusema kweli ni kugumu sana. Tokea tufike hatujauza jezi yani mpaka leo hii ninavyokuambia. Ni biashara katika upande wa biashara mgumu sana. Sidhani hapo kesho ambapo Simba atakaposhinda na kuchukua ambaye kombe lake. Sina maana fanya biashara tutafurahi na vile vile pia mashabiki tutafurahi vile vile.
Hii ni biashara yako ya kila siku unafanya eneo hili au ni kwa sababu Simba wanakuja Ruangwa?
Hii nimekuja kwa sababu Simba amekuja huku Ruangwa, ndio maana mimi nikaja kufanya biashara huku.
Wewe unatokea wapi?
Nimetokea Dar es Salaam.
Umetokea Dar es Salaam kuja kufanya biashara huku. Nyinyi mmekuwa mkiuza hizi jezi. Je, hivi vilabu vimekuwa vikifaidika na haya mauzo ya jezi?
Hao wanafaidika sana. Wanafaidika sana kusema kweli.
Wanafaidika vipi?
Mapato na ukiangalia hizi jezi hizi asilimia nyingi kama katika upande za hizi GSM hizi tunaenda kwa makao makuu kwao kule GSM tunachukua mzigo, au unakuta wenyewe wanatuletea tu mzigo pale Taifa, na mgea wakala wetu Mamanji anaanza kutusambazia huu mzigo, tunauza afu fresh tu tunakabidhi mzigo wao.
Kwa maana ni biashara halali kutoka klabu ya Simba na Yanga.
Ni halali kabisa.
Mara nyingi wamekuwa wakilalamika kwamba nyinyi wafanyabiashara wadogodogo mmekuwa mkiuza jezi nyingi fake. Hili kwa wewe unaweza ukalizungumzaje?
Katika upande wangu sema hizi ukiangalia hizi nyingi mzigo mwingine ambaye huwa anasema fake ndo tunanunua pale maduka yale ya Kariakoo pale. Ina maana mzigo tunatoka pale pale Kariakoo. Ina maana kama akidhibiti pale Kariakoo basi mzigo fake utakuwa hautoki. Kama katika upande wa GSM, GSM wamejaribu kuwadhibiti sana ndio fake. Ina maana japo zipo lakini za watoto, sio zile, sio hizi zenyewe za wakubwa, hamna za wakubwa.
Aya, kwenye mlinganyo, swali langu la mwisho, kwenye mlinganyo wa hizi jezi kati ya jezi za Simba na Yanga, zipi nyingi fake?
Za Simba nyingi fake zipo.
Kwa maana hakuna udhibiti kwa jezi za Simba.
Hakuna udhibiti, wenyewe yani wapo holela sana, na maana udhibiti wao hakuna kwao.
Asante.